Kipindi cha Tumaini Jipya, tuendelee kukumbushana kuhusiana na swala zima la maadili, hususani maadili yetu ya Kitanzania. Tunapozungumzia neno maadili, tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanaunganisha neno hili maadili. Kuna uwajibikaji, kuna hekima, kuna heshima, kuna busara, kuna utii na mambo mengi ambayo yanalijenga taifa letu katika mstari chanya. Na ndani ya studio leo kama kawaida nipo na mwanasaikolojia
Semeni Lukaga, ya mnasihi, mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, lakini pia ni mkufunzi au kwa neno jepesi mshauri.
mkufunzi, Mshauri.
Yeah.
Safi kabisa, karibu.
Mpo pia na Anita Mtasiwa Kiwele, ni mzazi, mlezi, mhubiri, muadilishaji.
We, lakini pia ni mtoto wa Mama Bikira Maria, mtoto wa mama.
Asante mama wa wote.
Amina. Na mtazamaji, mada yetu siku ya leo tunaangalia ukosefu wa maadili sehemu za kazi na za kutolea huduma mbalimbali. Na kukaribisha uweze kuwa pamoja nami, naitwa Mary binti wa Yuda. Karibu tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Haya jamani, ukosefu wa maadili mahala pa kazi.
Mahali pa kazi, ukosefu wa maadili. Mi naanza kwa sababu Semeni hajaanza kazi.
Haja.
Naam.
Ametoka masomoni.
Ametoka masomoni.
Ndo anatafuta kazi.
Haina shida.
Mimi nimefanya kazi miaka 41.
Ndiyo, ndiyo.
We,
Asante sana.
Wizara ya Fedha.
hongera sana.
Ndio.
Miaka 41 nilianza kazi nikiwa na miaka 23.
We.
Nafurahi sana kupata nafasi hii katika TV Tumaini kuongelea swala la maadili sehemu za kazi, kazi ambazo au taasisi ambazo zinahusika na kutoa huduma kwa jamii.
Ndiyo. Ndiyo mama. Karibu.
Na naweza nikazitaja kabisa.
Ndio.
Mabenki, hospitali, kodi, swala la makodi, kwenye kodi, shule, chuo, kanisa.
Ndio.
Kwenye kanisa kuna maofisi, kuna
Vyombo vya habari.
Ndio.
makatekista na nani, kuna vyombo vya habari kama Tumaini Media.
Ndiyo. Na vingine.
Kwanza kabisa mawasiliano na wale watoa huduma na watoaji huduma. Mawasiliano mabovu, mawasiliano ya kizembe, hutoi sauti mtu akasikia unamwelekeza nini. Upo mapokezi. Mapokezi yana sababu gani kama uelezi?
Umeniwahi hapo kwa watu wa mapokezi, sio wote lakini baadhi katika taasisi mbalimbali.
Sio wote. Na ninavyosema hivyo taasisi uzembe nini nini, sio wote.
Sio wote, of course.
Nasemea ule mmomonyoko wa maadili sehemu kama hizo. Mapokezi. Kuna maana gani ya kuwa mapokezi? Haya, kiburi. Mtu anakuwa mwalimu, mtu anakuwa lecturer au nani, anakuwa na kiburi, anawafanyia hata wale anaowafundisha wanafunzi, mpaka wanafunzi wanaweza kaweka magrupu. Lecturer fulani ukiwa na supplementary yake umekwisha.
Yeah. Kweli kabisa.
Hapo huonyeshi kama wewe ni mtaalamu. Mfundishe mtu act maximum ya utaalamu wako, aelewe, afurahi kwenda kufanya pepa zako leo na kesho. Kwanza ile tu anavyokushukuru kwamba mwalimu fulani, wale ndio malecturer. Watu wamekuwa wauaji indirectly kwa kukosa hivyo hivyo maadili, kujisikia. Mtu unakaa yani body language ile mtu unaona huyu nisimuulize.
Hapa
Okay.
Anaweza kutafuta mwingine,
nikiuliza naweza nikajibiwa vibaya.
Ni kweli.
tumuulize, mwache huyu, tumuulize body language. Kwa hiyo uadilifu pia, hata ile tu unavyoangalia watu, unavyoongea na watu, unavyotembea, unavyompokea mtu kama upo reception, unaonyesha kabisa wewe ni mkarimu au wewe ni kiburi au wewe unajisikia au nini. Hiyo
Umeshawahi kwenda kwenye taasisi yoyote Mama Mtasiwa, mapokezi ukakutana na mtu
taasisi zote nimeshaenda, nimeshakutana na watu aina yote, au naoeleza hao.
Ikawaje? Ikawaje?
Unaenda mabenki, unaenda wapi? Yani mtu nini? Unaenda PPSSF nini? Wapo watu wa namna hii. Dirisha jingine unakaa, hey, yule dada pale mzuri jamani, anaelekeza vizuri, anaelekeza. Watu wanahitaji tu maelekezo.
Hawajaja kuomba hela pale. Wana hela zao ziko pale siku zote wamekuwa wakiweka. Sasa wanataka the way ya
Kisaikolojia limekaaje hili?
Naomba kidogo nigusie tofauti na kabla sijaenda kwenye saikolojia.
Okay, karibu.
Kuna kamfumo fulani kwenye elimu yetu pia, kwa sababu hao tunaozungumzia ni wataalamu. Ni watu ambao wamebobea kwenye fani mbalimbali.
Watu wote hao.
Sasa imekuwepo dhana fulani kwamba mimi naenda kusoma kitu fulani kwa sababu kina ajira haraka haraka.
Okay.
Kwamba sasa inakuja inajichanganya, mtu ambaye angefaa kuwa daktari au nesi anaenda jeshi, alafu yule ambaye angefaa kwenda jeshi ndo anakuja kuwa nesi au daktari.
Anakuwa nesi.
Sasa niambie, huruka, mifumo, malezi na ile interest.
Okay.
Alikuwa na interest ya kwenda sehemu fulani, lakini hajaenda kwa sababu kule labda njia ilibana, na yeye anataka apate mshahara, taendaje kusoma hii? Basi anaenda huko, au mjomba anamwambia bana, mimi na nafasi huku, kama vipi njoo. Anaenda kule, kumbe alitakiwa sasa, kama alitakiwa kwenda jeshi, jeshi lolote lile, alafu akaja hospitali. Hivi unafikiri huyo mtu atakuwa namna gani?
Kuna kakitu kabla ya hapo.
Ndio.
Kitu gani?
Kabla ya kuipenda kazi, kabla ya kuizoea. Mimi unaona nakuongelea taaluma ya uhasibu.
Ndio.
Mimi nilikuwa napenda kuwa daktari kabisa. Na nimesoma physics, chemistry, biology. Kuja kufeli physics nikafaulu sana hesabu, ndio nikaja nikaangukia huko.
Ukaenda huko.
Lakini kuna katabia ambako kako nyuma yake hapo.
Okay.
Kwa mfano kama askari huyo unayesema kwamba anakuwa hakupenda kuwa askari, nani hakupenda kuwa daktari.
Kaingia huko kaingia
Kaingia udaktari, angefaa kuwa
Kwa sababu nafasi za kazi
hospitali.
askari.
zipo kule.
Ule ujasiri ambao angekuwa askari mwadilifu, askari mwenye upendo na nini, atautumia ile roho yake nzuri, uadilifu, usikivu na kupenda watu unaowahudumia.
Ndio.
Kwenye udaktari ita apply, hata kwenye jeshi hawatakiwi watu wale wakatili wenye roho mbaya.
Sio wakatili. Si hata hivyo niweke vizuri.
Lakini wana apply kwa kiasi gani ama kwa asilimia ngapi?
Kuna
Na wana apply kutoka moyoni kabisa, yani ile deeply kabisa mimi naweka hii.
haziwezi kuwa zote. Labda ni nanili kidogo hapa.
Mwanasaikolojia hapo.
Nilivyotoa mfano nilivyotoa mfano wa kwamba alitakiwa awe askari alafu kaenda kwa madaktari huku.
Watu wana vitabia viwili viwili.
Simaanishi kwamba huku askari ni mkatili. Kwa sababu kuna mtu alitakiwa awe labda awe mwalimu.
Aha.
Lakini kwa sababu ya mazingira yale, ile nafasi imemkosa, kaenda kufanya kazi nyingine tofauti na ualimu. Kuna namna unajua, kisaikolojia kuna namna kwamba kwanza familia zetu za Kiafrika au Tanzania tunatoka kwenye mlolongo, unaweza kukuta ukoo mzima kuna watu wanafanya kazi ya aina moja. Hujakigundua hicho kitu?
Wapo.
Sasa kwani ile ni formula? Si hapana, ni kwa sababu mimi niko huku na wewe soma hiki.
Njoo nitakuvuta. Ni rahisi kupata ajira huku.
Au mimi niko huku na wewe nitakuvuta, ni rahisi kupata ajira.
Ajira.
Sasa kile kitu ndicho kinachotengeneza hiki kitu ninachokisema mimi kwamba mtu anaenda kazini kesha kuwa na miaka mingi, tabia kisaikolojia ishakomaa.
Aha.
Kuna vitu tu ambavyo amepewa vya ile general knowledge, ule uelewa wa jumla kwamba atakako kwenda popote afiti, lakini haiko specific kwamba huyu anatoka la kwanza mpaka la saba anafundishwa kwenda kuwa askari. I mean la kwanza labda mpaka form 6. Na yani kuna mtu anamaliza form 6 ajui hivi mimi nitaenda kuwa nani.
Yes.
Sasa kama alikuwa anahitaji kuwa mtu fulani, ina maana hata saikolojia yake keshaitengeneza kwamba mimi bwana, hawa ni watu wa aina gani? Kuna watoto unakuta yuko la saba form 4 ana hata anavyo behave ana behave kwamba mimi nataka baadaye nije niwe mtu fulani. Bahati mbaya.
Lakini hapo kuna mawili, mwanasaikolojia.
Naam.
Unaweza ukawa na matamanio yako, lakini kwa mtu mwingine wa nje ambaye anakutazama, labda mimi nilisema napenda sana niwe mhasibu.
Ndio.
Sikuwa na wazo lolote la kuwa mwanahabari katika kichwa changu. Lakini nilianza kufanya hivi vitu vinavyoendana na masuala ya habari nipo darasa la 7.
Ndio. Okay.
Sijui kwamba hiki ndo cha kwangu. Mimi nawaza tu, mimi nataka kuwa mhasibu, nataka nifanye kazi benki, yani nikipita benki vile nikawaona wale anasema mimi nitakuwa hivi na mimi.
Kuja kwenye tasnia ya habari ukawa mwanahabari na ukaenda vizuri, si ndio?
Tumefika mbele sasa. Sana. Yes.
Mimi hilo naelewa, sijapinga. Ujue tunapokuwa tunazungumza hii mada, naomba watu watuelewe vizuri, kwa sababu asilimia kubwa ya watu pengine anaweza kuwa ni hao wenye professional zao, lakini tunasema kisaikolojia lazima huyu mtu wamemtuni Yani kichwa chake, yani asili, kwa sababu tunasema kuna hulka, kuna tabia. Sasa ni shule ngapi zinazofundisha tabia za fani fulani? Hapa si tuna chuo Tanzania, chuo cha masuala ya maadili na nini, si ndio?
Hapo ndo napotaka nielewe vizuri hapo.
Ehe. Sasa hicho chuo kinafundisha watu wa aina gani? Kuna walimu wanaenda pale kusoma maadili? Haya, kuna baadhi tena ya vyuo wanaenda kusoma maadili pale. Sasa huyu mwalimu si ndio tunaongelea taasisi zetu za elimu wapi wapi wapi. Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka kusema kwanza ni kwamba maadili makazini yanaweza pia kuchangiwa, japo si kwa asilimia zote, kuchangiwa na mfumo wa elimu tuliotoka nao kule mpaka huku, kwa
Na mafunzo. Aha, kubwa.
No.
sababu kwa miaka miwili mitatu ulikuwa unasomea fani huko bize na ku concentrate ili we upate GPA nzuri, na baada ya pale unaambiwa nenda kaajiriwe pale. Sasa maadili pale umesoma wapi?
Hujasoma.
Lakini pia ulitaka uwe fulani, mfumo umekupeleka tofauti, umekutema, na ulivyokutema umetoka na huruka ya ile uliokuwa unaitaka fani ile, alafu umeenda kwenye fani nyingine.
Umekutema.
Kwa hiyo kuna vitu hivi, ndio maana kuna watu unakuta yeye ni mkali mkali tu, yupo sehemu, lakini unaambiwa huyu bwana angefuata sehemu, hata kama angefuata maadili hiyo sehemu angefiti zaidi kuliko hapa alipo.
Kisaikolojia sasa watu wa namna hii.
Sasa kwa sababu tukizungumzia tu hawa watu wa namna hii, lazima tujue kuna tani wanairudisha kwa watu ambao wanaenda kuwahudumia. Kwa hiyo tunasema kisaikolojia inaathiri sana wale ambao wanaenda kuhudumiwa. Kama kwa sababu kwa mfano tumetolea mfano mgonjwa au hata mwanafunzi darasani. Kuna wanafunzi kabisa anafeli kwa sababu mwalimu hajakidhi hali ya ufundishaji au vyuoni. Mimi sina muda mrefu nimetoka chuo. Yaani kuna namna kabisa umesema kitu hapa kwamba wanafunzi wanasema yule mwanafunzi yule tena usije ukakaribiana naye yule wa kike yule, kwa sababu kuna mwalimu fulani naona naye anamsogelea sogelea. Yaani mtu anaogopa kusocialize na wenzake kwa sababu kuna mwalimu tu kwamba ukiwa darasani atakuangalia jicho baya, alafu testi si ndo anasaisha yeye, mtihani si anasaisha yeye, utaona kitakachotokea. Kwa hiyo unakuta hizi tetesi zipo ya na uzuri nchi yetu haya mambo sio mageni.
Unatap.
Majuzi kati hapa miaka miwili mitatu nyuma hapa wamefanya utafiti kwenye vyuo vyetu vikuu, wakagundua kuna hiyo shida kubwa, wanafunzi wa kike wanalalamika, hata wakati mwingine wa kiume wanalalamika, walimu wanani hao wanaofundisha walimu na nini kuna wanaume wanaofuatilia watoto wa kiume kwenye madarasa mle. Akimpenda basi atamuita ofisini, atamwambia fanya hiki fanya hiki fanya hiki, mwisho wa siku kumbe anamuhitaji, ana jambo lake.
Ana jambo lake.
Kwa hiyo tunasema maadili ni wanda mpana, lakini kwenye hizi taaluma ambazo zinatuhudumia kwenye maofisi ndio kama nilivyosema kwamba kuna namna mbili. Kuna namna mtu alikuwa apendi hiyo fani, lakini bahati mbaya kaingia huko kutokana na mfumo wa elimu. Sasa unakuta yani kukapcha ile hali ya maadili ya huko ni ngumu, na bahati mbaya hatuna hizo shule zinazofundisha, ni wachache sana. Kuna vyuo vichache sana ambavyo vinafundisha maadili tena kwa vitengo maalum kwa nchi yetu. Sasa mtu kama kaenda kwa namna hiyo hiyo lazima maadili yatapungua. Lakini kitu kingine ni udhaifu wa mfumo wenyewe, na kwamba na mfumo wa udhaifu mwenyewe kutodhibiti tabia ambazo zinahusiana moja kwa moja na masuala ya nini? Ya kazi. Yaani mimi natakiwa niwe na tabia nyingine nikiwa nyumbani, niwe na tabia nyingine nikiwa kwenye daradara, niwe na tabia nyingine nikiwa kazini, au niwe na tabia nyingine nikiwa kanisani.
Nikiwa kazini.
Sasa kuna watu hawachagui mahara. Tabia ya nyumbani ndiyo atapeleka, kama ni mwalimu tabia ya nyumbani ndiyo atapeleka shuleni. Atatoka hapo atapeleka kanisani. Kuna atatoka hapo atapeleka sehemu yoyote ambayo anafika, hachagui kwamba kulingana na huu muktadha natakiwa ni behave vipi. Wapo watu wa aina hiyo na wako kwenye nafasi kubwa sana za kuhudumia watu. Mtu ananili yuko kwenye kioo anakuona huko pale, anaangalia hivi afu anainama anaandika. Yaani wewe hata kukwambia tu kwamba au subiri au njoo.
Amalizi kuandika yani. Subiri. Na mtazamaji wa Tumaini Jipya, kipindi hewani ni Tumaini Jipya, tunaendelea kukumbushana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na maadili.
Yeah.
Na leo tunatazamia ukosefu wa maadili mahali pa kazi. Wakati tunakwenda mapumziko, nitarejea, baki nami.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena, kipindi hewani ni Tumaini Jipya, na mada ambayo tunaizungumzia leo ni ukosefu wa maadili mahali pa kazi. Tumeendelea kushuhudia katika ofisi mbalimbali swala hili likiwa linazidi kupata nafasi kwa baadhi ya wafanyakazi kwenda kinyume na maadili yetu ya Kitanzania. Na ndani ya studio ninao Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi na vyeo vyake vingi sana, lakini kubwa ni mtoto wa Mama Maria. Pia mwanasaikolojia Semeni Lukaga, tukiendelea kuangazia sababu nyingine zinazosababisha ukosefu wa maadili mahali pa kazi. Haya wapendwa, nimerudi tena. Tumeangalia moja ya sababu hiyo ambayo imekuwa pana sana. Hiyo ni moja tu. Hebu tutazame sababu nyingine ni ipi ambayo inafanya ukose maadili mahali pa kazi.
Mahali pa kazi unakuja kukuta kuna ile kama mwanasaikolojia alivyozungumza kwamba vitu vya nyumbani, yaani tabia yako ya kule nyumbani unataka kuileta kazini, Tabia ya kazini unakuja kuileta kwenye taasisi ya kanisa, huko una nafasi fulani hivyo yani.
Kazini.
Lakini kikubwa sana ambacho nachokiongea ni kwamba pale sehemu za kazi huwa pia kuna makundi ya kabila yanaathiri sana utendaji wa kazi.
Kuna ukabila yani. Ukabila.
Mtu anapanga kazi fulani au safari kwa sababu ina masurufu ina nini au mtu ana confirm ajira kwa sababu ni mtu wa kabila yake. Hivi vitu watu hawaungami, unajua.
Hata kama ana vigezo.
Hata kama Waislamu, hata kama nani, hamna dhehebu lolote ambalo halina toba. Watu hawafanyi toba kwa Mungu kwa vitu wanavyovifanya kazini. Na huwa anasema mimi mara nyingi, wakati mwingine unaangalia afu unasema, unaweza kawa unatoka nyumbani na utakatifu wote, lakini dhambi unaenda kuzipata ofisini.
Ndio.
Ehe, kwa wewe mwenyewe kukosa uadilifu, ukabila wako unakufanya unavuruga ofisi.
Kweli kabisa.
Ofisi inaweza ikavurugika kwa sababu bosi ana ukabila. Ofisi inaweza ikavurugika na ikaweka jina baya mpaka nje kwa sababu bosi ana ubinafsi. Kazi nyepesi anapewa huyo kwa sababu
Anapewa huyu kwa sababu tu
Ukaga.
amalize kazi haraka, yani anamfurahisha. Lakini sasa pale ndio anasababisha mmomonyoko. Unakuwa na uzoefu mwepesi mwepesi, akili yako haijengeki,
Okay.
Ndio.
akili yako haikui.
Haikui.
Unakuja kuwa na experience miaka 40, miaka ngapi, mbumbumbu, bado huwezi ukafanya hiyo kazi yoyote.
Ni kweli.
Hata ukiuliza swali kwenye simu huna unachoweza kujibu mpaka uende ukaulize tena wale watu uliosoma nao.
Wanaita kubebwa.
Ngoja nikaulize, kubebwa, kubeba. Yaani kubeba ni ukosefu wa maadili namba 2.
Unaona?
Mm.
Afu sasa kuna ile kwamba nafasi fulani nimpe fulani. Tena kwanza ujue yule mtu unamwadhibu, unamtendesha dhambi,
Mm.
Mm.
unampa mzigo mkubwa ambao hauwezi. Ile ni adhabu kwake yeye katika maisha.
Mm.
Hawezi kukaa chini yako wewe siku zote, atahama, atafanyeje?
Mm.
Anakuja kushindwa kuperform.
Okay.
Sasa ile ni aibu kwanza, afu ni dhambi. Hivyo maadili yaendane na imani, maadili yaendane na ibada tunazozifanya. Kwa hiyo sasa hata watu mimi nawaasa wafanyakazi sehemu zozote, ukishakosea kazini umekosea.
Mm.
Kama ulifanya ukabila, kama ulifanya uzembe, kama ulifanya kutaka rushwa, kutoa huduma inavyotakiwa, kama ulifanya upendeleo, hiyo toba inakuhusu.
Okay. Kabla sijasahau hapo kuna kitu nilikuwa nataka niongezee. Hiki kitu anachoweza kukifanya pale mkuu wa kitengo labda.
Mm.
Kama ulivyotaja. Si kuna mtu anapendelewa afu kuna mwingine anagandamizwa.
Mm.
Hawa watu hawatakaa hivi. Lazima kuna namna ataambukiza chuki.
Tayari watachukizana, chuki.
Mm.
Kwa hiyo utakuta huyu huku anajiona yeye ndo yeye, utaniambia nini? Huyu huku anajiona mnyonge. Ndo kama mama alivyosema, mwisho wa siku ana resign kazi kwa sababu yani anaona maisha anayoishi kazini ni magumu sana.
Mm.
Anaenda kulaza watoto njaa, wanakosa chakula.
Yaani pale kazini umeenda kutafuta pressure,
Mm.
Maanake kuna watu wanafanya hivyo, una
Una furaha, ikifika muda wa kazi una amani.
huna amani. Yaani
amani
Mm.
ikifika muda wa kwenda kazini, sio muda wa kazi, wa kwenda kazini.
yani nyumbani tu kwanza kunyenyuka unakuwa mzito hivi kule inavyoenda, yani leo ipoje? Sasa lazima unajenga kitu ambacho sio kizuri.
Mm.
Kwa hiyo hata hizo chuki zinakuwa zinaambukizana. Sasa huko huko ndo tunasema kisaikolojia, huwezi ukafanya kazi vizuri sehemu ambayo kuna migogoro, utakosea tu.
Mm.
Utakosea tu, na hizi zipo sana kwenye maofisi. Kuna watu wako maofisini, yani kila utendaji wake wa kazi lazima akosolewe, lakini si kwamba ana shida, ni kwa sababu mazingira anayofanyia kazi kuna
Mm.
Yani
Ya
namna
yuko stress,
kumkandamiza.
yuko stressed, hana amani.
hana amani. Kwa hiyo amechanganyikiwa changanyikiwa hivi,
We mtu unapewa kazi ya madata hapo, ufanye nini ufanye nini ufanye nini, huku unawaza hivi kweli huyu mtu mimi au akikuletea tu, na unajua saikolojia ilivyo ya ajabu.
wananichukia, wamenitenga.
Hata kama mngekuwa mna furaha, angekuletea kazi tatu ungeona kawaida, lakini kwa sababu huna furaha akikuletea hata akanikomoa.
Akikuletea kazi tatu amenikomoa.
Kwa nini zote hizi?
Kwa nini zote hizi? Ufanisi unapotea.
Peke yangu.
Kwa hiyo kisaikolojia huyu mtu anakuwa anaathirika sana.
Mm.
Kwa hiyo huko makazini kwa kweli watu mjitahidi kubalansi maisha. Yani kutengeneza, yani ubalansi maisha katika kila hatua.
Tengeneza njia,
Mm.
Tunasema yes, haki tu, neno dogo.
uwe mtu wa haki, mkweli, tulia.
Ukishatenda haki kila kitu kitakuwa sawa. Hata kama ni jambo fulani, watu washirikishe.
Hata Mungu anakubariki.
Kama kuna kitu, si kuna nafasi ya kwenda wapi, shirikisha watu bwana, wewe majukumu yako yakoje, we ratiba yako ipoje, we ipoje.
Mm.
Sasa kama mtu atatoka pale mmoja wakabaki wawili, wakijisikia vibaya, shauri yao, wanavuna dhambi ya chuki.
Tena ulivyotaja kushirikisha, semeni sisi
Mm.
Naam.
katika ofisi somewhere ya miaka fulani tulikuwa na mtu ambaye mnakaa mna discuss.
Naam. Yeah.
Kunajua kuna kazi zingine ni ngumu, inabidi muwe chemba kama watatu wanne.
Yeah.
Mshirikiane.
Mm.
Pale hatoi mawazo, nyinyi mna discuss, mnapanga kama ni hesabu fulani mpaka inavyokuwa hivi hivi hivi.
Mm.
Kumbe yeye sasa pale hatoi, sawa tu sawa, anakuja anazunguka, anaenda kwa mkubwa.
Ili aonekane anajua sana.
Mm.
Anaenda nini na nini, mmoja mkubwa anakuja kuwaletea sasa, na watupia hapo, hiki ndio nini, kuna hiki kuna hiki kuna hiki, mngerekebisha.
Wakati yeye angesema tu mambo angekuwa sawa.
Yeye anawang'ong'a tu, kumbe yeye pale kishapata credit kwamba yeye ndiye
Mm. Yeye ndo
Yeye ndo anafaa zaidi.
anayeweza.
ndo.
Anaenda anatoa hata siri zingine ambazo zile formula
Maadili,
Hazihusiki.
asingezipeleka.
maadili. Anaweza akatoa hata na vitu vingine ambavyo hamkuvijadili ili tu muharibu.
Maadili kwamba wameandika hivyo ili kusudi iwe hivi, watapokea na rushwa. Basi mnakuta bosi amewanunia tu hilo faili nini liweke hapo, nitalipitisha baadaye nini na nini, anaenda anakata krosi,
Mm. Sasa mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo
Kumbe kishaumana.
anza upya, kumbe ishapakwa, linaonekana linanuka rushwa hiyo.
mtu wa namna hiyo kazini ataheshimika.
Wanasema kishaumana.
Kwa hiyo ushirikishwaji ambao tunaweza tukasema unaweza ukawa positive ni ule ambao mnashirikisha.
Mm.
Kwa mfano kama bosi si ndo anayeamua labda fulani huyu ndo aende huku au huyu.
Mm.
Sasa inatakiwa Awaite wafanyakazi wangu hawa wako watano, jamani, kuna safari hapa au kuna kitu fulani cha kufanya hapa. Ehe, wewe majukumu yako yapoje? Wewe, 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 wewe. Basi itokee atakayetoka pale, wengine wewe na taarifa ya wazi, lakini pia tunashauri siku nyingine ikitokea nafasi asirudi huyu huyu. Bwana, kumepatikana tena nafasi nyingine, wewe utaenda wewe this time, si ndio?
Aende mwingine.
Kuna kuwepo na ule ushirikiano. Siku nyingine mtu hata kama yeye atakuwa wa mwisho anajua tu siku sasa hivi hao wote wameshaenda. Ikitokea hata psychologically, hata kisaikolojia anahisi yuko vizuri.
Nitakuwa mimi. Lakini inakuwaje sasa inatokea wewe ndio umekuwa wa mwisho sasa, lakini sasa anawekwa mwingine sio mategemeo yako.
Anawekwa sasa, inategemeana pia. Sometimes tunasema unapokuwa kazini hakikisha unafanya kazi yako kwa ufanisi.
Yes.
Kuna mtu analalamika, hii nayo sio maadili. Kuna mtu analalamika kazini, mimi bwana siangaliwi, nilipewa kazi moja tu, mbona wengine wanajichanganya huku na huku. Una ufanisi? Unaweza kufanya kile ambacho, au uko tayari kujifunza? Kwa sababu kuna mtu yuko stagnant tu, utafikiri maji ya mtungini ambayo hata yachotwi kunywa, yani yupo tu.
Unajituma. Ajigusi
Hajishughulishi kujigusa, hata kwamba nimekuta wenzangu labda ni wazoefu miaka kadhaa, kwa hiyo nahitaji pia nijifunze.
kujifunza kutoka kwao.
Kwa hiyo kutojifunza pia au kutojiendeleza kwenye fani yako nao ni kukosa maadili, kwa sababu mwisho wa siku utaharibu kazi.
Mitandao angalie saa ngapi tamthilia, wajifunze maadili ya kazi.
Unaona?
Mitandao saa ngapi? Watu kama kwa mfano mtu Kiingereza kwa mfano, hizi simu watu wangekuwa wanatumia kujifunza Kiingereza, wote hapa tungekuwa tunaongea Kimombo wanasema hapa
Kuna
We.
Dar es Salaam. Mimi sikusoma, lakini kwenye mtandao kutwa. Kwa nini usisome huko kwenye mtandao?
Mama, nyakati zako wakati unafanya kazi, umefanya taasisi mbalimbali zaidi ya miaka 40.
Miaka 40.
40, yes. Hali ya maadili ilikuwa vipi? Iko sawa na wakati huu?
Yaani hivi vyote nilivyoviongelea mwanzo mwisho, hakujawahi duniani kuwa na maadili. Nikwambie, yanabadilika sura tu, mengine yamekomaa, mengine machanga, lakini toka enzi na enzi hiyo vitu vyote navyovisema vilikuwepo. Sana sana vinakuwa labda kiwango cha chini, vinazidi kuongezeka. Vinazidi kuongezeka kwa sababu gani? Kwa sababu idadi ya watu pia inafanya nini?
Inaongezeka.
Naongeza.
Inaongezeka, generation to generation. Lakini same unethical.
Sawa.
Yaani ukosefu wa maadili, ukosefu wa integrity, yani utaalamu, kujiapply ile taaluma yako ukuiweka katika vitendo, iko vile vile.
Naam, mtazamaji, tunaelekea tamati sasa. Sasa huko maofisini, Mama Mtasiwa pamoja na mwanasaikolojia.
Naam.
Tufanyeje jamani ili maadili yawepo?
Nasema hivi, popote pale wanaponisikia, unapokuwa umebarikiwa kusimamia watu, unapokuwa umebarikiwa kusimamia kazi, unapokuwa umebarikiwa kusimamia mali zozote kile, taasisi za afya, taasisi za elimu, taasisi vyuo, taasisi huduma kama hivi, mifuko ya kijamii, mikopo, mabenki na nini, muogope Mungu, uwe na hofu ya Mungu.
Basi.
Hivi vyote vilivyosema, ukabila, ubinafsi, nini, acha. Acha. Hivyo havihitaji kwenda kwa waganga au kwa daktari kuchoma sindano. Ni wewe na moyo wako na Mungu wako. Hamna kitu raha. Nawaambia mwanasaikolojia na Maria, mimi katika kazi, kuwa mkweli, kuwa na amani na kila mtu, usitake damu ya mtu ikumwagikie mikononi mwako.
Naam. Naam.
Basi.
Kila mtu aseme dada Mary alinifundisha uandishi wa habari katika maisha yake yote.
Amina.
Mtu aseme kaka Lukanga alinifundisha mambo kwenye kitengo cha saikolojia kile nilipojiunga, nilikuwa sijui hata kufungua faili la mtu mwenye matatizo na niliweke vipi minutes nini. Alinifundisha hicho kitu. Weka kumbukumbu, weka rekodi.
Sawa kabisa.
Una cha kuongezea saikolojia?
Mimi kwa haraka haraka tu naweza nikasema kwanza, matatizo yapo na maofisini kuna matatizo mengi sana ya matatizo ya afya ya akili. Kuna matatizo ya afya ya akili, kuna magonjwa ya afya ya akili, lakini kuna changamoto za afya ya akili. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwingine anaweza akasema mbona na drive vizuri tu naenda kazini, Huyu anasema mbona hivi nafanya hivi nafanya hivi, lakini kuna mambo mengi sana ya mashindano kwenye maeneo ya kazi. Sasa mimi nilikuwa na shauri kwa wanaonitazama hapa, unasimamia taasisi, unasimamia kitu chochote ambacho kinashughulisha watu zaidi ya mmoja, kwamba wanasaikolojia tupo. Unaweza ukasajili mwanasaikolojia kwenye ofisi yako kwa ajili ya kutatua hizo migogoro tu, kwa sababu wakati mwingine kuna migogoro inatokea, sisi tumechelewa sana, wenzetu huko unakuta kampuni na mwanasaikolojia pale, imetokea mgogoro wa huyu na huyu, sasa bosi ataamua nini? Wakati yani kuna namna tunapishana, unaweza kuwa una fani yako, mimi naye ni fani yangu, ni rahisi yes.
Tena mwanasaikolojia, mimi nakwambia kutokana na uzoefu wangu, naiambia serikali na sehemu zingine zote wanazosimamia, wanasaikolojia ni watu muhimu sana.
Ndio, ndio, yaani muhimu sana kwenye hizi maeneo sasa hivi.
Tulipofikia namna hata nani afisa nani rasilimali watu hawezi,
Na
Hai.
yeye anaenda na procedure, lakini mwanasaikolojia anaenda na psychology, anamwambia kabisa, wewe kwa sababu ni mbinafsi na kwa sababu una wivu ndio maana unashindwa kukaa na wenzio, kwa sababu ni mtu wa chuki, hujui kusamehe, unashindwa kukaa na wenzio hivyo.
yeah. Unashindwa kukaa kazini vizuri.
Kwa hiyo sehemu zote, kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye nini, watu wa saikolojia
Ni muhimu.
kila kunakuwa na mwalimu darasa, mwaka wa kwanza ana wasichana wawili, mwaka wa pili ana wasichana wawili, mwaka wa tatu ana mama mmoja, watu watano katika mazingira hayo hayo, huyu ana matatizo ya kisaikolojia.
Muhimu sana. Kabisa kabisa.
Haya, na mtazamaji, tumefika tamati ya Tumaini Jipya. Asante kwa kuichagua Television Tumaini. Asante kwa muda wako kutazama Tumaini Jipya. Mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia leo ni ukosefu wa maadili mahali pa kazi. Asante. Naitwa Mary binti wa Yuda, nilikuwa naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele and pamoja naye mwanasaikolojia Semeni Lukaga. Shukrani sana.
Shukrani.
Endelea kutazama Tumaini TV. Asante na kwa heri kwa sasa.